Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kusitisha kampeni za kuwania muhula wa pili wa urais na kusema amechukua uamuzi huo kwa maslahi ya chama chake na nchi. Uamuzi wa Biden kujitoa kwenye mbio za urais umekuja ikiwa imesalia miezi 4 tu pekee kabla wa Marekani kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu. Kwa wiki kadhaa sasa, Biden amekuwa akishinikizwa ajitoe kwenye kinyang'anyiro hicho na wanachama wenzake wa chama cha Democratics baada ya kufanya vibaya kwenye mjadala na mgombea wa chama cha Republican Donald Trump mwishoni mwa mwezi Juni. Katika barua aliyoituma kupitia mitandao yake ya kijamii, Biden amesema kuwa imekuwa ni furaha yake katika maisha yake kuhudumu kama rais, japo alikuwa na azma ya kuwania muhula wa pili. Naamini itakuwa ni manufaa kwa chama changu na nchi mimi kujiungua na kujielekeza katika kukamilisha majukumu ya rais kwa kipindi kilichosalia cha muhula wangu. Kiongozi huyo ameahidi kulihutubia taifa kuhusu uamuzi wake. Rais Biden pia amemshukuru makamu wake Kamala akisema alikuwa mshiriki wa kipekee. Katika kumshukuru huko, Rais Biden ameeleza kuwa na acha nitoe shukrani zangu za dhati kwa watu wa Marekani kwa imani na uaminifu uliowekwa kwangu. Naamini leo na daima kwamba hakuna kitu ambacho Amerika haiwezi kufanya. Tunapofanya pamoja, inabidi tukumbuke sisi ni Marekani. Wiki iliyopita alirudi nyumbani kwake huko Delaware baada ya kuuguliwa na kuwa na virusi vya COVID, lakini alisema Ijumaa alikuwa anatazamia kurejea kwenye kampeni ya wiki ijayo. Hapo awali alisema ni Mwenyezi Mungu tu pekee ndiyo anaweza kumfanya ajiondoe, lakini baadaye akasema angefikiria kujiondoa ikiwa atakuwa na sababu ya kiafya. Mimi ni Ibrahim Hilary, ini Bongo5 News.